Bana Janjaro, Mzee Wangari na Ro. Yes, tujiandae kwa tarehe 26 na 27 pia.
Nicole, karibu.
Ladies and gentlemen, makofi tafadhali.
Habari. Sorry. Habari, mi naitwa Nicole, ni mmojawapo wa influencers wa Serengeti Bike Vibes. Nimefurahishwa sana na the event that's coming up. Natumaini kwamba nitaona wengi wenu hapo na nina furaha kwamba tumeungana pia na Diamond kwenye hii campaign mpya. I can't wait to see what's going to come next.
Oh yes. So tusikilizie 26 na 27. Alright. Tuendelee kusubiri kwa hamu, lakini pia list ni ndefu sana. Nadhani naomba nikukaribishe brand manager kwa mara nyingine tena, dada Esther uweze kutusomea listi ya hadhi ya juu. Hiyo nitakuwa uelewe ni listi ya hadhi ya juu. Hawa ambao umeona hapa ni wachache, lakini pia wako wengi ambao wataungana na kina Dogo Janja, kina Nicole na wengine kibao. Wote hawa wako kwenye hadhi ya juu. Kama ambavyo unaona pia hadhi ya Janjaro anakula mapipa tu. Yaani tukimaliza hapa Janjaro utamwona yuko A Town, hali za juu hizo.
Tano, mimi nitachoomba wao waendelee kutufuatilia, fuatilie peji zetu, fuatilie peji za Serengeti, peji zetu sisi na pia wananchi kule, fuatilia peji ya katika kila media ambayo umepata chanzo cha hii taarifa, watakuwa wanamwagika lundo la wasanii.
Naam.
Unajua unapokuwa na wasanii wawili watatu tunataka uwataje, kwa sababu sasa ukiwa na lundo unakuwa unachanganyikiwa, juu mtaje sio kama msahau mtu akaja, mbona mimi sijatajwa? Maana kwa hadhi ya hii tamasha mtu asipotajwa atanuna shehe, unajua kitaalamu.
Tayari kinawaka.
Lakini vyuma vyote vipo, sio kina Mbosso, kina vyote vipo. Vyuma vya hii nchi vyote vipo na nje ya nchi pia. Tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba mambo yanafika kwa mbali.
Okay.
Kikubwa tu hakikisha unapata Serengeti zako, kunywa Serengeti zako. Ukifika baba nipe Serengeti, hii ndio yenye hadhi ya juu. Zingine watapika bure.
Sawa, so mimi nadhani Esther una chochote kile cha kusisitiza cha kuongezea kabla tujaenda kwenye Q&A?
Labda tu niseme kwamba kwa hiyo leo ndio tumefungua maalum siku ya wiki ya Serengeti. Wiki ya Serengeti imefunguka kuanzia leo. Serengeti yoyote unayokunywa, hakikisha utakutana na watu wetu, mkumbushe kama hajakupa tiketi yako, mkumbushe. Ya, ni hilo tu la kusema.
Hakuna ofa yoyote kwenye wiki ya Serengeti, Esther?
Ofa zipo za kutosha, ndio maana nimesema waende kwenye hizo baa, watakutana na ofa za kutosha.
Tuelezee.
Lakini kupata tiketi ya kuja kwenye Bike Vibes, tamasha la hadhi ya juu, hiyo ni ofa kubwa sana.
Na kuna ofa za bucket pia.
Zote zipo, ndio.
Sawa. So mimi nadhani ndugu waandishi wa habari, twende kwenye Q&A, si ndio? Maswali na majibu. Na tutatumia muda mchache sana, tutakuwa tuko straight kwenye point, lakini pia tutaweza kupata yale yote ambayo tumekuwa tukijiuliza, si ndio? Yes. Hivi Simba, kabla mimi sijaruhusu hapa, hii ndio ile kofia ya kipindi kile hii.
Ndio hii mzee wangu.
Hii ndio ile iliyopotea hii.
Nadhani umeona matokeo yake. Kwa nini nilikuwa ning'ang'ania? Ndio ishi hapo.
Sasa yule jamaa aliyeipata yule vipi atumkaribishi naye? Hiyo tarehe 24.
Bana, yule jamaa wangu yule kwa Dodoma yule nikikuwa namshukuru sana yule. Kwa sababu alishikana vizuri na Onesimo kuhakikisha kofia inapatikana. Na kiukweli kofia hii watu wasiokazana ya mbele haina hata mbele wala nini. Msiokazana hela nyingi hata si hela nyingi wala nini. Lakini sasa unajua wakati niko South Africa nilihangaika sana kutafuta kofia za kufunga. Kofia nyingi zilivyo zinakuwa
Zinaacha wazi.
za vitundu kama hivi. Sasa mimi nilizunguka katika mall South Africa karibu mall yote. Nilipata kofia ile ambayo ni hii. Ilikuwa kichwa changu, mimi mamangu anataka kichwa na kichwa kikubwa ukiona kama kidogo lakini kikubwa kidogo. Sasa kofia mimi napata tabu. Sikija zingine zinakuwa ndogo, zingine zinakuwa kubwa sana.
Kupata size.
Size yangu mimi kuna size fulani special. Sasa nilipobahatika kuipata hii, Hangaika, nafika Dodoma imeibiwa. Haiwezekani mtu uvurugike. Kwa mpaka niliposafiri tena nimeenda Marekani ndo nimezikusanya zingine. Sasa kipindi kile nilikuwa sijasafiri shehe. Ilikuwa na mambo mengi, mfano wake ndo huu.
Ilikuwa one piece tu.
Sasa hapa kwenye Serengeti ningevaa nini shehe wangu?
Kwa hiyo mimi nadhani Onesmo yule jamaa inabidi amcheki yule. Tuwepo naye kwenye hadhi ya juu.
Ndio.
Sawa, waandishi wa habari, tanyosha mkono real quick, chap chap, CB tuendelee. Karibu. Utajitambulisha, unaitwa nani, kutoka media ipi? Twende straight kwenye point, chap chap.
Naitwa Sarafina Jerry kutoka Rick Media. Kwanza kabisa Diamond Platnumz, hongera kwa ushirikiano huo mkubwa.
Shukuru.
Lakini pia na maswali kama manne ya chap chap. Sasa sijui niulize yote alafu atajibu yote au moja moja.
Karibu. Karibu.
So la kwanza kabisa umezungumzia issue nzima kwamba hujafanya muda mrefu shows hapa Tanzania. Na ni kweli.
Dar es Salaam, Dar es Salaam.
Dar es Salaam I mean. Na nimeanza kuangalia kwa haraka haraka pia kolabo kama umetia uvivu kidogo kutoa kolabo za kimataifa.
Kweli.
Mara ya kwanza ilikuwa mnaweka wazi kwamba tukifanya kolabo na wasanii labda wa Nigeria, tunaenda kimataifa.
Yes.
Sasa hivi umetia uvivu kidogo kwenye hizo kolabo.
Sahihi.
Je, jibu ni kwamba tumefika nafasi ambayo sisi tunaweza wenyewe kwenda kimataifa wenyewe bila msaada?
Ndio.
Lakini pia niliona kuna phrase iliibuka kwenye mitandao ya kijamii kwamba Davido ametusaidia sana kwa Tanzania kwenda international.
Ndio.
Je, Davido anapewa heshima yake? Kidogo nikaona na wewe umekutana na Davido. Je, kwanza kabisa kuna collab kati yako na Davido, lakini pia je, tunajitosheleza kwenda kimataifa wenyewe bila kuhitaji msaada mwingine?
Sawa, David mimi ni familia sana. Kwa namna moja au nyingine tukisema tusipoheshimu na kushukuru mchango wake, kila mtu ana mchango katika sehemu fulani. Nilifanya nyimbo moja ile ya Number One Remix, lakini kiukweli ilileta mchango mkubwa. Kwa hiyo mtu kitaka kutengeneza ego tunashindwa kumtambua naye kwa namna moja nyingine ana mchango. Japokuwa inataka kaza juhudi, inataka umejipangaje mwenyewe, kwa sababu sio kila nyimbo ulifanya ilifika vizuri. Lakini kwa namna moja nyingine ushiriki wake umesaidia pia, lazima tushukuru. Sasa ikifika katika collab, unajua mimi kuna kitu nakisemaga ambacho unajua kitu watu wanachokipinga, lazima ukubaliane na ukweli. Yaani watu wanakataga ukweli. Ukikubaliana na ukweli, ukijitambua, sisi vitabu vinasema mwenye kujua nafasi yake amefuzu. Either iwe ndogo, either iwe kubwa. Ukiwa unajua mimi nafasi yangu kiukweli, mimi sehemu yangu hii, sije nikachokoza vitu nisivyoviweza. Ukijua umefuzu. Sasa kwa bahati mbaya watu wengi wanataka kwenda na trend za kwenye social media. Unafanya kafanya kitu fulani, wewe ufanye, mbona hujafanya? Lazima ujipange shehe. Mimi wakati natoka nilikuwa naimba Tandale. Tandale nikaenda Tanzania, nikaenda fika Tanzania nikasema nataka East Africa nzima, nikatengeneza mkakati wa East Africa nzima. Kwa bahati mbaya wasanii wa Tanzania sisi tuna bahati tunapotoa nyimbo zikaiti tu East Africa na Central. Kwenda Afrika nataka juhudi. So wakati kipindi kile kina Davido kina nani wanaenda Afrika, ilibidi nitumie nguvu za mikakati ya ziada kuhakikisha naenda Afrika nzima. Mimi sasa hivi ukinipeleka Afrika nchi yote nafanya show kwenye uwanja, sio club. Uwanja. Na ndio maana juzi nimetoka list watu wapiga viwanja, nipo namba 3 namba 4 kuliko wasanii wengine pia kwa Afrika. Kwa tulifanya mkakati na mshukuru Mwenyezi Mungu haukuwa kwangu peke yangu. Tulifanya ile kama nchi nzima, kila chombo kilicho support, sijui nani. Kwa sababu nipeleke, mimi sasa hivi naangalia si nchi imepinduliwa, nchi imepinduliwa, naona kama naijua mitaa, yani kama wamepindua fulani, alinikaribisha yule. Sio waziri mkuu pale nilikuwa naye, na unajua hivyo. Unipeleke nchi popote. Unajua mimi sifanya show Nigeria muda mrefu kwa sababu gani? Kwa sababu Nigeria wana tabia kwamba nguvu yako wanajua ukubwa, lakini kwa namna wanataka kuunderestimate. Hiyo ipo. Kwa hiyo ilikuwa kuna show zikija na sitaki, nataka kiasi hichi, kama hutaki siji. Yaani hivyo tu shote nikija ukitaka nichukulie jeti nitakuja. Hapa katikati mko mnaona nikisema lazima nisafiri na jeti. I deserve that. Kama unaona unataka kunichukulia jeti siji she, nitakula. Yaani hela ya kula siwezi kuikosa. Nitakula kwa Dangote, nitakuja nikikufuata kukuomba hela ya kula, si utanipa shehe wangu. Kwa hiyo ina maana tulitengeneza mkakati wa kuita Afrika kwanza, ambapo sisi kwa muziki wetu wa Tanzania kwenda Afrika sio rahisi, unaishia Central. Kwa mimi as mimi na timu yangu na Watanzania tulisaidiana kuhakikisha kwamba nikienda Ethiopia, nikienda sijui Conakry, nikienda Guinea Bissau, nikienda Sierra Leone, nchi yoyote kwenye Afrika hii ukinitua pale kama niko Tanzania. Najaza viwanja. Sasa mission ya pili ilikuwa kutoka Afrika kwenda duniani. Kutoka Afrika kwenda duniani lazima upange mkakati. Sasa wale wenzetu kwanza walitutangulia, walikuwa na haki kututangulia.
Kwa sababu wao nyimbo zao zilikuwa zikitoka zinaita Afrika nzima. Kwa hiyo kazi yao ilikuwa ni kutoka Afrika kwenda duniani. Wakati sisi tunafanya mishemishe za kwenda Afrika, wenzetu wanafanya mishemishe za kwenda duniani. Haya matunda unaoyaona sasa hivi waliyatengeneza wakati sisi tunatafuta matunda ya Afrika. Ndio maana sasa hivi mimi nitaingia Afrika najaza uwanja, wao duniani watajaza uwanja. Sasa sisi kuanzia mwaka